Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mliko nini nchi za Kiafrika, wale wanaelewa lugha ya Kiswahili, jamani, na watakwambieni kitu muhimu, tusikae huko kwa baraza tukadanganyana jamani, hii si vizuri bwana. Mungu kama azali ashakupa nguvu zako, uko sawa physical, tafuta kazi ndugu yangu. Kwa nini kutegea mtu? Wewe unamwambia mtu wewe, sijakula siku mbili, sijatia chochote siku tatu, sijui siku ngapi huko, mnadanganyana kwa nini jamani? Msiseme kama hakuna kazi. Kazi ipo, lakini kama ukitaka kufanya kazi. Waswahili wasema, kuna msemo wa zamani Waswahili wasema, mtafuta jembe si mkulima, ndugu zangu. Chukua jembe yote, piga kwenye ardhi, utapata ile atakacho. Nenda msikitini. Mwenyezi Mungu alisema as-salatu khairun min naum, manake sala ni bora kuliko usingizi. Mnalala huko, mnakaa kwenye baraza haka tu, unasikia hata msikiti unaadhiniwa hapo, umekaa jamaa, ndugu yako anakupita, ambaye twende swala bwana, wewe tangulia bwana, mimi nakuja niombee Mungu. Ah, sasa wewe akuombee wewe, naombe wewe uweze kwenda mwenyewe kuomba, uko sawa. Kwa nini akuombee yeye? Na angali wewe uko sawa. Yule mtu ashaswali anarudi anakuta pale pale, basi mnamchonga marungi yenu tu, eh? Mnapoteza kateni ndugu zangu, eh? Alafu mnakuja kusema mtu, oh, kuna ndo anti yangu yuko Dubai, sijui kuna mjomba wangu yuko Canada, sijui ndugu yangu yuko London. Sasa fikiri wewe mtegemea ndugu zako, yule atakusaidia atachoka, yule ana familia yake pia, eh? Jamani, hii si vizuri. Tufanyeni kitu bwana, nishasikia ambaye dunia nishasikia Waswahili wasema ujana ni moshi sigara, ikienda hairudi. Kama vile umevuta sigara ukatoa baba moshi, imekwenda imekwenda one way, hairudi tena. Uzee utakuja kumbuka. Eh? Fanyeni bidii mupate kazi yote, mfanye bidii, muoe, muwe na watoto wenu. Kesho mkikuwa wazee, nani atakuja kupa maji? Hakuna mtu atakupa kama ukizarau wazazi wako. Na kwanza, kitu ya kwanza nakwambia, uheshimu wazazi wenu tu. Swala kazi yenu tu na hii nani tu. Swala as-salatu khairu minan naum. Swala kwanza uangalie nyumba yako, kazi yako na uheshimu wazazi wako. Manake chini ya miguu ya mama na baba kuna pepo, haswa ya mama. Mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na maswahaba, nani bora mama na baba? Akamwambia umma umma umma, mara tatu, mara nne ndo akasema baba. Manake mama alikubeba miezi 9. Wewe ukimdharau mzazi wako, wallahi nakwambia mtateseka nyinyi. Na msikae huko mnadanganyana barazani tu. Watu wako kule kwenye baraza mnatanganya, oh, Muhammad asema nini, Salim asema nini, mnasenganyana, mnafanya mambo upuzi. Fanyeni ibada tu basi, ndio hiyo, ndio Mungu atakusaidia inshallah taala. Haya, kama mkipenda clip yangu hii video clip, unaweza kuni subscribe kwenye YouTube China Boy Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin suma amin suma amin, fi amanillah. Amin.